Na ninashukuru sana kwa uongozi ambao umetufikia leo. Kwa kweli, kulingana na changamoto ambayo niliipata, nilikuwa nashindwa kuja kuhudumiwa hapa kwa sababu hapakuwa na sehemu ya kupanda. Sasa nashukuru uongozi, namshukuru Mheshimiwa mbunge wetu, mkuu wa wilaya na uongozi kwa ujumla uliotufikia leo Shigamba mahali hapa. Kwa kweli umetutia moyo na sisi walemavu kuona unatujali, na vile vile nimeshukuru sana kuona huduma hii ya kutengenezewa sehemu ya kuingilia hapa zahanati. Mimi kwa kweli toka nimepata changamoto hii ya kukatwa miguu, nilikuwa siwezi kabisa kuja kupanda hapa ili kuhudumiwa, nilikuwa siwezi. Lakini leo nimekuja kuona kitu kama hiki nikafurahi, na nimeshukuru sana kwa sababu wametengeneza vizuri, hata leo nimeweza kupanda.
Pale kwenye kupita nilikuwa nashindwa hivi, napita na nyakala tu.
Kundi hili kuna sehemu ambayo bado kidogo ambacho hatujakamilishiwa, kama wakalimani sehemu za huduma kama vile hospitalini, mashuleni, mahakamani, polisi, yani sehemu zote kama hizo tunahitaji wakalimani kwa watu viziwi, yani CHAVITA. Kwa upande wa watu wenye ualbino, kwa kifupi wanaita tasi, tulihitaji kupandwa miti mingi ili kusaidia vivuli, maana hawa watu wanatakiwa waishi sehemu za vivuli na matibabu kama kofia hizi. Serikali ione uhisani wa kutoa kofia, miwani na dawa pia.
Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuzindua kitu kidogo ambacho kinaitwa ngazi mbetuko, ambazo inatumika kwa watu wenye ulemavu, wazee, wajawazito na wote ambao wanashindwa, kuna matatizo ya kiafya. Lakini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2010 ilitunga sheria, bunge lilitunga sheria na kuweka mfano kama kuna kifungu sheria ya watu wenye ulemavu 2010. Ile sheria ukiangalia vifungu vyake, mfano kifungu kuanzia cha 4, kifungu cha 35 mpaka 50 inaeleza mambo ya namna jinsi gani majengo yawe fikivu na yanayowasaidia makundi yote, hasa watu wenye ulemavu, na imeelekeza pale. Lakini imekuwa changamoto katika jamii. Majengo mengi pamoja na kwamba sheria zipo, lakini hazifuatwi kwa kuzingatia namna bora ya ujenzi wa ngazi mbetuko au mazingira rafiki kwa ajili ya watu wenye ulemavu na makundi mengine ambayo yanatumia ngazi hizi mbetuko. Kwa hiyo ni rai yangu kwa wananchi wote na wajenzi wote kwamba wazingatie vigezo maalum kwa ajili ya kujenga mazingira rafiki kwa ajili ya watu wenye ulemavu ili waweze kufika na kupata huduma katika maeneo ya majengo yanayotolea huduma. Mfano kama kituo cha afya, kama leo hii hapa tupo katika kituo cha afya, tumesikia ushuhuda kwa watu wengine wenye ulemavu ambao walikuwa wanashindwa kuingia kwa urahisi, lakini leo hii wanaweza kutembea vizuri bila kusaidiwa, bila kupata shida yoyote, kuingia kupata huduma za afya. Lakini kuna majengo ya masoko, kuna majengo ya elimu na vyuo mbalimbali, yaani majengo yote, hata sisi majumbani tuzingatie mazingira rafiki kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu ulemavu sio kwamba tunapenda. Leo unaweza ukawa mtu mzima, lakini kesho ukawa mlemavu. Kama umejenga gorofa hujaweka mazingira mazuri, inakupa shida we mwenyewe, nyumba yako utaichukia kwa sababu tu hujazingatia mazingira rafiki kwa watu wote. Tuzingatie katika ujenzi, wakati tunajenga, iwe nyumba iwe jengo lolote, tujaribu kuzingatia namna bora ya ujenzi. Na imekuwa ni kama tabia kuweka tu sheria kwamba amejenga tu kitu ngazi mbetuko bila kufuata na kuzingatia zile vigezo maalum. Tumesikia kwenye risala wamesema namna ya kujenga ngazi mbetuko na namna ya kujenga kuhakikisha mazingira yote yanakuwa rafiki na hakuna kumwacha mtu nyuma.
Leo tulikuwa na mafunzo kwa ajili ya ndugu zetu wenye mahitaji maalum, ambapo tumepata mafunzo ya darasani, lakini pia tumeenda kuona mafunzo kwa njia ya vitendo.
Ambapo kwa upande wa darasani tumejifunza mada mbalimbali ambazo za kuhakikisha kwamba watu wenye mahitaji maalum wanakuwa na uwezo wa kuweza kupata huduma bora, lakini pasipokuwa na vikwazo. Na ndio maana baada ya hapo tulipaswa kwenda kule katika kata ya Shigamba, kijiji cha Shigamba, katika zahanati yetu ya Shigamba, ambapo pale sasa tumeona miundombinu ambayo imejengwa kwa ushirikiano kati ya Mheshimiwa mbunge wa viti maalum katika kundi la watu wenye ulemavu Mheshimiwa Nyamizi Mhoja akishirikiana na shirika la JICA kutoka kule Japani. Na serikali tumekuwa na maafisa wa serikali, tumekuwa na maafisa ustawi wa jamii, lakini tumekuwa na mganga mkuu, tumekuwa na afisa elimu msingi, ambao wote pia wanahusika moja kwa moja katika kushughulika na makundi mbalimbali, ambapo sasa tumeona pale kimetengenezwa njia ya kuweza kupita kwa watu wenye mahitaji maalum kuingia kupata huduma za afya, lakini pia wametuhakikishia kwamba wataendelea kufanya mambo mbalimbali, si miundombinu tu ya kuhakikisha watu wanaingia katika majengo ya serikali au majengo ya umma, lakini pia wataendelea kuhakikisha miundombinu wezeshi na kuwepo katika maeneo yote ya umma, ambapo kunakuwa kuna vyoo kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum, lakini pia kunakuwa kuna maeneo mahususi ambayo yatawasaidia wao wanapofika kwenye majengo ya serikali ili waweze kupata huduma.
Naitwa Michael Venance Miamba, afisa ustawi kiongozi halmashauri wilaya Nzega. Yaani changamoto iliyopo ni kwamba kuna miundombinu iliyojengwa zamani haina hii miundombinu. Ndio maana hata mheshimiwa mbunge ameamua kuja hapa kwenye hii zahanati ambayo ilijengwa zamani, lakini ile miundombinu inayojengwa sasa, majengo yote yanayojengwa sasa yanajengwa na miundombinu rafiki.